Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama, EWURA, usimamizi wa utendaji na viwango, kutazama ubora.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo huwa tunarusha kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na leo tunakuja tukiwa na timu ya watu wawili. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, Mhandisi Godfrey Chiburunje, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tutakuwa na meneja wa uchambuzi wa mahesabu, Bwana Msafiri Mtepa, karibu sana.
Asante sana.
Jina langu ninaitwa Titus Kaguo, ni meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Leo mkutano wetu huu utazungumzia zaidi kuhusu hatua za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alikutana na viongozi mbalimbali kwa maana ya mawaziri na watendaji wa taasisi mbalimbali tarehe 5 Oktoba 2021 na akatoa maagizo ambayo ni mazuri kwa Watanzania wanaotumia mafuta hapa nchini. Sasa ni nini kilizungumzwa na maagizo yapi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya? Ni taasisi gani zimehusika? Bei katika soko la dunia zinafanyeje? Hebu tujiunge na wataalamu hawa wawili ambao watatujuza na hutajuta kwa nini umepanga muda wako kutazama kipindi hiki. EWURA na Uchumi kwa maisha yako, karibu sana. Sasa nikianza nianze na mkurugenzi mkuu EWURA Mhandisi Godfrey Chiburunje. Kwanza pole sana kwa kazi.
Asante sana.
Hizi tozo zilizopunguzwa ni taasisi zipi ambazo zimeguswa? Karibu sana.
Asante sana. Asante sana Bwana Kaguo. Kama ilivyo kawaida yetu kwamba kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi huwa tunatangaza bei mpya za mafuta, na kama mnavyokumbuka kwamba wengi tunajua sasa katika soko la dunia bei za mafuta zinazidi kupanda na tunafuatilia kuona zinazidi kupanda, lakini sasa serikali kwa namna moja au nyingine imeona kwamba ni vyema ikaangalia upandaji huo wa bei usije ukaathiri shughuli nyingi za kiuchumi zinazoendelea hapa nchini, na imeamua kuchukua hatua mahususi ili kuweza kukabiliana na jambo hilo, ambapo tunajua kwamba kwa muda mrefu kidogo, miaka 2, dunia ilikuwa kama imesimama kidogo kutokana na janga hili la COVID, ambapo matumizi ya mafuta kwanza yalikuwa yako chini kwa kiasi kikubwa, lakini sasa shughuli nyingi zimeanza kurudi katika utendaji wa kawaida. Sehemu nyingi mbalimbali wanafanya chanjo sasa, kwa shughuli nyingi zinaanza kurudi kama kawaida. Kwa hiyo mahitaji ya mafuta duniani yanazidi kuongezeka wakati uzalishaji bado uko katika viwango vile vile. Kwa hiyo tunakwenda na ile tu principle ya kawaida ya demand na supply. Kwa hiyo demand inazidi kuwa kubwa, lakini supply bado iko inashindana nayo hivyo. Kwa sasa kwa hatua ambazo zimechukuliwa na serikali, Mheshimiwa Rais akaona ni jambo jema kuchukua hatua mahususi kwa ajili ya kukabiliana na swala hilo.
Na
Kwa hiyo ikaitishwa kikao ambacho kilifanya maamuzi kubadilisha tozo mbalimbali zinazohusiana na taasisi mbalimbali ambazo zimeguswa. Kuna tozo kama 8 ambazo zimepunguzwa ili kukabiliana na upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo taasisi ambazo zimeguswa katika hilo ni mojawapo ni EWURA yenyewe ambayo inafanya shughuli za kiudhibiti, ambayo huwa inakusanya tozo kwa ajili ya kufanya shughuli za kiudhibiti. Kwa hiyo tozo yake imepunguzwa kwa kiasi fulani kuweza kukabiliana na tatizo hilo.
EWURA imeguswa na hii tozo kwa kiwango gani kwa mwaka?
Aha. Ukiangalia zile tozo kwa wastani wa shilingi tunachukua kwa lita, kila lita moja wastani wa shilingi 5 na senti 54. Sasa tukaona ni jambo jema pia na sisi tukisaidia serikali kuchangia katika tatizo hili, kikapunguzwa kiasi cha shilingi 3 na senti 6 ili kuweza kufanya kwamba kiwango kipungue. Kwa kufanya hivyo
Kwa hiyo kwa maana hiyo wastani wake umetoka kutoka shilingi 5 na senti 54 kwa lita kwenda shilingi 3 na senti 6 kwa lita.
kwa lita. Kwa maana hiyo punguzo hilo peke yake limeleta unafuu kwa watumiaji mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 3.45 kwa mwaka. Kwa hiyo na sisi tumefanya mchango wetu hapo. Taasisi nyingine ambazo zimeguswa, kuna mamlaka ya mapato yenyewe TRA ambayo huwa inachukua tozo kwa ajili ya uchakataji wa nyaraka inaitwa Customs Processing Fee, nayo imepungua kutoka shilingi 4 na senti 80 kwa lita moja ya mafuta, lakini sasa imeelekezwa kwanza isichajiwe kwa lita.
Naam.
Kwa hiyo kila meli moja itakayokuwa inaingia itakuwa inachajiwa kiwango maalum ambacho ni shilingi milioni 20 kwa kila lita moja.
Naam.
Wengine ambao
Pengine hapa mtu anaweza kujiuliza kama alikuwa anatoza shilingi 4 na senti 80 kwa lita, unavyochaji milioni 20.
ndio. Ndio.
Milioni 20 si kubwa zaidi kuliko shilingi 4 na senti 80?
Lakini
Kuwafungulia watu labda waelewe maana yake ni nini,
sawa sawa. Ukifanya kwa lita moja ina maana kwamba sasa utaangalia lita zinazoingia zote za kwa mwaka bilioni 3.4, bilioni 3.4.
ambazo ni kwa mwaka ni bilioni 3.4.
Sasa ukifanya kwa lita utagundua kwamba ni kiasi kikubwa sana cha pesa kinakwenda.
Naam.
Sasa tunaangalia kwamba kila mwezi zinaingia wastani wa meli 7. Sasa meli 7 ukifanya mara milioni 20 unakuta ni kiasi cha shilingi kama milioni 140 hivi.
Naam. Naam.
Ukitofautisha na kile kiwango ambacho kilikuwa kinachukuliwa kwa kila lita moja, ukifanya sasa kila lita moja mara hizo lita bilioni 3.45 kwa mwaka na uangalie kwa shilingi na senti 80.
Mara shilingi 4 na senti 80.
Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo kiasi kikubwa kimeangaliwa hivi.
Kweli kabisa. Naam.
Sasa kuna wengine kwa mfano kama TBS. TBS huwa wanachukua sample kwa ajili ya kufanya test ya kuangalia ubora wa mafuta yanayoingia hapa nchini.
Naam. Naam.
Sasa nayo ilikuwa wanachaji kwa lita hivyo hivyo. Kwa sasa ikaamuliwa kwamba nao waangalie ni sample ngapi wanafanya kwa mwaka. Kwa hiyo ikakadiriwa pale ikaonekana kwamba hawa kwa sample wanazofanya kwa wastani inaweza kana charge shilingi milioni 12,800,000 kwa kila meli moja inayoingia hapa nchini. Kwa tumeanza kuangalia hivyo viwango kuna vinavyopungua. Kwa hiyo TBS wameathirika kwa namna hiyo, lakini kuna wengine kama wale wa mamlaka ya bandari nao walikuwa na chaji tozo ya shilingi dola 10 kwa metric tani moja, kwa tani moja ya ujazo wa mafuta kwenye meli, ambayo ukiwa ukiangalia hiyo ilikuwa ina kama wastani wa shilingi 22 kwa kila lita moja.
Bandari. Mifumo. Naam.
Sasa ikaamuliwa kwamba sasa nao watoke kutoka kwenye shilingi 22 mpaka kufika kwenye shilingi 15 kwa lita moja. Sasa wengine hapo na kiwango hicho kinatozwa siku za nyuma kulikuwa kuna ujenzi wa boya la kushushia mafuta pale bandarini. Kwa ujenzi huu ulishakamilika siku nyingi.
Naam.
Kwa tumeona kwamba tukikusanya shilingi 15 hiyo itatosheleza kufanya shughuli nyingine za matengenezo pale bandarini kama kutakuwa kuna uharibifu hapa na pale. Kwa shilingi 15 kwa lita moja itaweza kutosheleza kufanya shughuli hizo.
Naam.
Kuna wengine pia ambao wameathirika kwenye hilo ni wale wakala wa vipimo ambao hao nao wameenda kwa mfumo ule kwa kiwango maalum.
Wa vipimo Tanzania. Kiwango maalum.
Sasa kiwango maalum nao ni milioni 7 kwa kila meli inayoingia hapa nchini.
Kiwango maalum. Yes. Kwa kila meli.
Kwa hiyo utaona nao kwamba kuna unafuu hapo utakao unapatikana. Wengine ambao wameathirika na hayo pia ni watu wa TASAC. TASAC alikuwa anachukua shilingi 3 na senti 58 kwa kila lita moja.
Naam.
Sasa nao wameamuliwa kwamba iende kwa mfumo ule ule wa kiwango maalum shilingi milioni 20 kwa kila meli moja inayoingia hapa nchini. Bado pia kuna TBS tena. TBS tena wanaweka vinasaba katika mafuta.
Naam.
Sasa pale kwa kila lita moja ya mafuta alikuwa anachaji shilingi 14.
Naam.
Sasa nayo hiyo imeamuliwa kwamba iende nusu ya hiyo. Kwa sasa TBS atakuwa anachaji shilingi 7 kwa kila lita moja ya mafuta anayoweka pale bandarini. Sasa ukiangalia hizi tozo kwa ujumla wake kabisa imepatikana nafuu ya kiasi cha shilingi bilioni 102 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo ukiangalia yote ni nafuu kubwa sana kwa wananchi ambayo inapatikana kutokana na punguzo hilo la tozo. Lakini labda niendelee kidogo kusema kwamba hizo ni hatua tu za awali zinazofanyika.
Naam. Nitakuja kukuuliza hatua zingine, lakini nitaka tu Watanzania wajue kwamba ni kweli zimepunguzwa shilingi bilioni 102.
Asante sana.
Maana yake ni nini? Hizi bilioni 102, wewe Mtanzania baada ya kununua mafuta sasa unaweza kumsomesha mtoto wako, unaweza kuanzisha duka lako kwa vile wewe unavyokuwa unapata kipato kile. Kwa hiyo sio pesa ni ndogo, ni pesa kubwa. Sasa Watanzania wengi wanaonekana kulalamika kwamba bei za mafuta zimeendelea kupanda wakati serikali imesema imepunguza tozo mbalimbali. Sasa wewe Msafiri Mtepa ndiyo mtaalamu ambaye unafanya mahesabu ya uchambuzi. Hebu waambie Watanzania ni nini kilichotokea hapa. Serikali ishushe tozo, lakini bei za mafuta ziwe bado ziko kubwa. Kwa mfano, Dar es Salaam lita moja ya petroli sasa inauzwa shilingi 2439. Hebu tufundishe hapa ni nini kilichotokea.
Asante sana Bwana Kaguo. Ni kweli kwamba inaleta inachanganya kidogo kwa mtu ambaye hajui hatua mbalimbali ambazo serikali imezichukua. Kwanza napenda kuipongeza serikali kwa hatua ambazo imezichukua kiasi kwamba imeleta unafuu kwa wananchi. Bei ya sasa ilitakiwa kuongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini kutokana na hatua ambazo serikali imezichukua bei hiyo imeongezeka kwa kati ya shilingi 9 mpaka 12. Nikitoa mfano katika bei za Dar es Salaam, bei za Dar es Salaam za mwezi uliopita, nikimaanisha mwezi wa 9, zilikuwa ni shilingi 2427, lakini bei ambazo zilikuwa zinatakiwa kwa mwezi huu wa 10 zitakiwa kupanda kwa shilingi 145. Maana yake ni kwamba bei ya petroli ya mwezi huu ilitakiwa hiyo shilingi 2582. Kwa hatua ambazo serikali imezichukua ikiwa ni pamoja na kupunguza hizo tozo, bei sasa itakuwa ni shilingi 2439. Kwa hiyo utaona kuna unafuu mkubwa sana wa bei ambazo wananchi wanalipia.
Kwa hiyo Watanzania pengine ni kuelewa kwamba kama serikali isingeingilia kati, bei za leo zingeongezeka kwa shilingi 145, ambalo ni ongezeko kubwa sana na Watanzania wangeumia. Kwa Dar es Salaam tungekuwa tunakaribia bei ya petroli kufikia karibu 2600 na hatujaanza kusema tuongeze gharama za usafirishaji. Kwa hiyo unaweza kupima kwa watu walio Mwanza, walio Kigoma, walio Mpanda, bei yake ingekuwaje. Kwa hiyo serikali imefanya mambo makubwa sana. Pengine kabla sijaja kwa mkurugenzi mkuu, unaweza kutuelezea hali halisi ilivyo kwenye soko la dunia? Maana mara nyingi watu tunakuwa tunalalamika bei Tanzania zinapanda, bei zinapanda. Kwenye soko la dunia hali ikoje? Wenzetu majirani hali inaweza kuwa ikoje?
Ya, ni kweli kwamba labda napenda tu kuwafahamisha wananchi kwamba bei za mafuta katika soko la dunia zimekuwa zinapanda, na ikumbuke tu kwamba mwaka uliopita dunia ilikuwa katika imeathirika kwa kiwango kikubwa na janga la COVID-19. Ya, sasa kama alivyoeleza mkurugenzi ni kwamba huduma zimerudi katika hali ya kawaida na nchi nyingi zimeendelea na shughuli zake kama kawaida, na hivyo demand ya mafuta imeongezeka. Kwa hiyo toka mwaka jana, labda nikiangalia bei zetu za hapa nchini, mwaka jana mwezi Juni tulikuwa na bei ya chini kabisa ya mafuta hapa nchini. Wakati huo ilikuwa ni shilingi 1520 kwa Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam.
Sasa toka kipindi hicho kwa ujumla wake bei zimeendelea kupanda mpaka sasa hivi bei zimekuwa ziko juu, na ni kweli kwamba katika soko la dunia
Labda nithibitishie, wewe ni mtaalamu. Katika soko la dunia tunaambiwa bei za mafuta kwa ambayo hayajasafishwa yamepanda sasa hivi kufikia dola 80 kwa pipa moja, wakati katika mazingira hayo hayo ya mwezi wa sita tunayoyazungumza ilikuwa ni dola 35 hivi. Haya maneno yana ukweli au yana uongo?
Maneno hayo na ukweli ni kwamba bei za mafuta kama nilivyosema zimeendelea kuongezeka toka mwaka jana, na hasa baada ya hatua mbalimbali ambazo nchi mbalimbali zimechukua ili kukabiliana na janga la uviko 19. Ni kwamba ule uhitaji wa mafuta umeongezeka, na maanisha demand imeongezeka. Kwa maana hiyo bei zimeendelea kupanda na mpaka sasa hivi kama ulivyosema ni kwamba bei zimefikia shilingi dola 80 kwa pipa, na kutokana na projections ambazo zipo sasa hivi bei za mafuta zinaweza zikaendelea kupanda, na ndio maana serikali ya Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais imeweza kuchukua hatua za haraka kuweza kukabili ili ongezeko la bei za dunia lisiweze kuathiri zaidi shughuli zetu hapa nchini.
Ya, labda ukijitayarisha uje utuambie na uambie Watanzania bei zetu zinalinganeje na majirani wenzetu. Nataka nirudi kwa mkurugenzi mkuu. Mikakati uliozungumza hapa ilikuwa ni ya haraka. Pengine sasa tuje, wewe ulikuwa jikoni na unaelewa mikakati ipi ambayo ipo ambayo serikali imejipanga, na wewe kama mdhibiti ndio unasimamia hii sekta, kwamba itasaidia kupunguza bei za mafuta.
Asante sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwamba kuangalia swala la tozo za taasisi ilikuwa ni hatua za awali, lakini kuna mambo mengine zaidi ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa ikumbukwe tu mwezi uliopita tarehe 2 Septemba Waziri Mkuu aliunda tume ya kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na ukotoaji wa bei za mafuta na viashiria mbalimbali ambavyo zinasababisha bei za mafuta kwa kubwa. Sasa Waziri Mkuu alipokea ripoti hiyo tarehe 29 mwezi huu Septemba, na mapendekezo yalikuwepo kwenye hiyo ripoti ambayo sasa serikali inafanyia kazi kuangalia ni maeneo gani ya kupunguza. Kwa hiyo pendekezo la kupunguza tozo lilikuwa ni pendekezo mojawapo ambalo liko katika ile ripoti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kuna mengine ambayo yanaendelea kuangaliwa. Kunaangalia mifumo ya uagizaji mafuta, inaangaliwa miundombinu ya upokeaji mafuta pale bandarini, inaangaliwa kodi mbalimbali nazo zitakuangalia. Kuna mengine yanahusiana na masuala ya kisheria pia, sheria zilizopo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa yanatakiwa yaletewe majibu. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni hayo tu: mfumo wa uagizaji mafuta, miundombinu ya upokeaji mafuta jinsi itakavyoboreshwa, lakini pia na mabadiliko mbalimbali ya sheria ambayo yanatakiwa kuangaliwa ili kuweza kuleta unafuu zaidi. Kwa hiyo wananchi wategemee nafuu zaidi hapo tunapokwenda miezi mingine inayokwenda hapo mbele.
Hili la mabadiliko ya sheria naona ni jambo kubwa. Unadhani serikali iko kweli committed kubadilisha sheria? Wewe ulikuwepo kwenye mkutano na rais, unaweza kulielezeje hilo?
Ni mapendekezo yapo kwenye ripoti, kwa hiyo itabidi yaangaliwe yote hayo, kama kuna sheria ambazo zinaleta vikwazo na kuleta kwamba kodi ziwe na bei ziwe kubwa, itaangaliwa. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwenye mchakato kuangalia kama je, nini kifanyike ili kuweza kuleta unafuu zaidi, kwa sababu nia njema ya serikali ni kuhakikisha kwamba imeona kwamba mafuta kwanza ni bidhaa nyeti sana katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo tukiona kwamba viwango vya bei zikiwa chini, ina maana kwamba viwanda vitafanya kazi zake kwa uzalishaji zaidi, bei za bidhaa hazitapanda zaidi huko mitaani, usafiri utakuwa katika kiwango ambacho wanaweza wakahimili kusafiri. Sasa imeangalia tu kwa ujumla wake faida za kiujumla kuliko kuangalia kukusanya kodi peke yake, lakini je, faida gani zitapatikana? Watu waweze kusafiri kwa urahisi, viwanda vizalishe bidhaa kwa bei nafuu na watu wapate hizo bidhaa kwa bei nafuu. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Kwa hiyo serikali imejikita na kuhakikisha kwamba inaweza kusaidia wananchi kupata bei nafuu kwa maendeleo zaidi.
Mpenzi mtazamaji, haya ndiyo mageuzi makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anayafanya, na tumeona kwamba tozo zimepungua, lakini pia amemaanisha kwamba wataalamu hawa wakina Chibulunje na taasisi zingine waangalie sheria ambazo zinaweza kuwa zinasababisha kuongeza bei za mafuta zipelekwe bungeni mara moja na kurekebishwa. Kwa hiyo, na ni bahati iliyo njema kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeshikamana kwa pamoja, hata anavyoongoza na kutoa mwongozo wa kupunguza hizi tozo, hakuna waziri au kiongozi ambaye nilimuona kwa sura kwamba anakuwa yuko tofauti. Wote wameamua kuishika kazi iendelee katika kuangalia kwamba bei za mafuta zinakuwa katika kiwango cha chini. Lakini pengine tuje kwako, niliwaahidi watazamaji wa kipindi cha EWURA na Uchumi kwamba bei za ulinganifu wa bei ukoje. Mimi nina kumbukumbu Nairobi mwezi eza uliopita au ulioko, bei zilifika kama 2700 hivi, sababu ilikuwa inauzwa Kenya shillings kama shilingi 12.70 na kitu. Kwa hiyo ikizidisha kwa nani yetu nakuta kama 2700 hivi. Je, hii hali wenzetu ikoje maeneo mengine?
Bei ya nchi moja za nchi moja na nyingine ni tofauti. Kwa majirani zetu, kwa mfano bei za sasa za Mombasa, nafikiri ni vizuri kulinganisha bei za Mombasa na Dar es Salaam.
Mombasa na Dar es Salaam.
Kwa bei za Mombasa ambazo Ndio sasa ziko wananchi wananunua ni kama shilingi 2800 hivi kwa lita moja ya petroli, wakati Dar es Salaam bei yetu ni shilingi 2439.
Na
Kwa hiyo unaona tofauti ya bei ni kama shilingi 300 hivi ya.
kuna tofauti karibu ya shilingi 350.
Kwa hiyo bei zimetofautiana.
Na wenzetu bandari ya Mombasa wako mashariki zaidi ya sisi. Kwa hiyo hata ukijumlisha ule usafirishaji kutoka ughaibuni, kwa maana hiyo ingekuwa iko maeneo ya kwamba iko chini zaidi. Nilitaka hili swali lijibiwe ili Watanzania wajue hali halisi, sababu mara nyingi wanasikika wakisema bei za hapa nchini ni kubwa, ni kubwa. Tumesikia mtaalamu anatuambia Mombasa hali iliyopo, sirudii tena. Labda nije kwa mkurugenzi mkuu, kwa hali inayoendelea kuna swali ambalo limejitokeza kwamba serikali imepunguza tozo, hizi bei zilizotolewa zitabaki au utaendelea kutoa bei kama mfumo ambao huwa unaendelea kutoa? Ni vizuri nalo hilo Watanzania wakalijua.
Kama nilivyosema ni kwamba bado tunafanyia kazi mapendekezo ambayo yapo kwenye ripoti ambayo ya tume iliyoundwa na Waziri Mkuu. Tukishamaliza kufanyia kazi yale mapendekezo, basi tutakuja tutaeleza ni nini kinatakiwa kufanyika. Kama bei itabaki kwa muda mrefu kipindi hicho, inaweza tutaangalia wakati huo, lakini kwa sasa bado tunafanyia kazi yale mapendekezo na tutakuja majibu sahihi tukishamaliza kufanya kazi. Kama nilivyosema, sahihi ni awali tu ya serikali inajali wananchi wake, imeliona inalifanyia kazi. Tayari kuna unafuu wa shilingi 145 katika lita ya petroli, lakini tunaendelea kuangalia zaidi ili tuweze kuangalia kwa kipindi kirefu ambapo bei zinaendelea kupanda, sisi basi tu tuna unafuu ule ule ambao serikali imedhamiria uwepo katika utoaji wa huduma za kijamii hapa nchini.
Labda tunapomaliza mazungumzo yetu haya, ni nini wewe kama ndio umeshikilia udhibiti hapa nchini unaweza kuwaambia Watanzania na serikali yako kwa ujumla?
Kama kawaida sisi tupo tunapata habari mbalimbali katika mifumo ya kuangalia mafuta yanakwendaje huko duniani. Sisi ndo kama jicho la kuangalia nini kinaendelea, na tunakuja tunaishauri serikali kwa kutumia utaalamu wetu bila kupotosha, na tuwaomba wananchi watuamini kazi tunayofanya na tunavyoishauri serikali, na tuendelee kuishauri vizuri ili kwamba tuweze kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tunajua kwamba nchi inataka kwenda katika maendeleo ya viwanda, na sisi tutahakikisha kwamba tunakuwa mstari wa mbele katika kuifikisha serikali na nchi pale inapotakiwa kwenda. Naomba nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi magumu ambapo inaonyesha unafuu mkubwa kwa wananchi, lakini pia na sisi kuturahisishia kazi yetu ambayo tumeweza kutoa mapendekezo yaliyoenda kufanyiwa maamuzi na serikali. Lakini pia tunamshukuru waziri wetu wa nishati kwa miongozo yote aliyotupatia na mpaka kufikia kwenye maamuzi ambayo serikali imeafikia. Pia kazi yetu imekuwa rahisi sana, na sisi tuendelea kushirikiana na serikali kutoa ushauri ambao uko ndani ya uwezo wetu, na tuhakikishe kwamba wananchi wanapata nafuu tunavyozidi kwenda siku za mbele, kuhakikisha kwamba serikali yetu inaleta unafuu kwa wananchi katika matumizi ya mafuta na bidhaa nyingine ambazo tunazisimamia na kuzidhibiti.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha EWURA na Uchumi, na hapa ndio mwisho wa mahojiano yetu ambapo nilikuwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, Mhandisi Godfrey Chibulunje, ambaye ninakushukuru sana.
Asante.
Lakini pia nilikuwa na meneja wa uchambuzi wa mahesabu Bwana Msafiri Mtepa, nakushukuru sana, na naamini Watanzania wamewasikiliza na wamewaelewa. Lakini tunachosema, endelea kujiunga na kipindi chetu cha EWURA na Uchumi ili upate elimu zaidi kwa masuala mbalimbali ya udhibiti yakiwemo hata masuala ya mafuta. Basi tutakutana tena muda mwingine kwenye kipindi cha EWURA na Uchumi. Asante sana.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji na uhakiki wa gharama.